Ole wao
Wanaotunga sheria
sheria kandamizi
zinazomuudhi Mungu.
Ole wao
Wanaotunga sheria
sheria kandamizi
zinazomuudhi Mungu.
Jiepusheni sheria kandamizi zisizo za haki
zinazomuudhi Mungu.
Sheria za haki huinua taifa lake, lakini dhambi
ni aibu kwa watu wote.
Sheria za haki huinua taifa lake, lakini dhambi
ni aibu kwa watu wote.
Hajatulia, amenyosha mkono wake, kujiepusha ni kuacha kutenda dhambi. Kuacha dhambi ni kuacha kutenda dhambi. Ole wao wanaotunga hizo sheria zisizo haki, ipo siku watalia. Wanaopitisha sheria kandamizi zinazowanyima maskini haki zao, zawaibia maskini haki zao. Yatima nao wamekuwa mawindo yao, wajane nao wamekuwa nyara zao. Ole wao
Wanaotunga sheria
sheria kandamizi
zinazomuudhi Mungu.
Ole wao
Wanaotunga sheria
sheria kandamizi
zinazomuudhi Mungu.
Jiepusheni sheria kandamizi zisizo za haki
zinazomuudhi Mungu.
Sheria za haki huinua taifa lake, lakini dhambi
ni aibu kwa watu wote.
Sheria za haki huinua taifa lake, lakini dhambi
ni aibu kwa watu wote.
Utafanya nini siku ya ghadhabu yake? Hata wajieni kutoka mbali kwake, mtapata wapi kuomba msaada wenu? Msipotubu hakika dhambi zenu. Sheria za haki huinua taifa lenu, lakini dhambi ni aibu kwa watu wenu. Njoni kwa Yesu mtubu dhambi zenu, nguvu za Mungu zazidi fahari zenu. Ole wao
Wanaotunga sheria
sheria kandamizi
zinazomuudhi Mungu.
Ole wao
Wanaotunga sheria
sheria kandamizi
zinazomuudhi Mungu.
Jiepusheni sheria kandamizi zisizo za haki
zinazomuudhi Mungu.
Sheria za haki Wa taifa lake, lakini dhambi
ni aibu kwa watu wote.
Sheria za haki huinua taifa lake, lakini dhambi
ni aibu kwa watu wote.
Punda aliyembeba Bwana Yesu alishangiliwa sana kwa sababu alimbeba Mungu. Dhamana ya uongozi uliopewa ni kwa ajili ya taifa la Mungu. Tenda haki sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mungu bariki dunia. Mungu bariki Afrika. Mungu bariki Tanzania. Amani iwe pamoja nanyi nyote katika jina la Yesu Kristo. Mungu.